Apart from that, I like it. I like Zanzibar. The weather is nice. The people are mostly really kind, except for these three people, yeah.
Wizara inahusika kuwahudumikia, kuwatazama na kuwashughulikia wageni ambao wanatoka nje ya Zanzibar. Haya mnayaona. Jeshi la Polisi Zanzibar limeanza msako wa kimya kimya kuwasaka vijana wanaofanya vitendo vya kihalifu ikiwemo uporaji kwa wageni hasa katika maeneo ya uwekezaji. Kamera ya Zinjibar TV imetembelea eneo la ufukwe wa Mazizini hivi karibuni na kukutana na mkasa wa raia wawili wa Jamhuri ya Czech waliotishiwa maisha kwa mapanga kisha kuporwa fedha kiasi cha shilingi 300,000 za Kitanzania na baadhi ya vitu ikiwemo begi, vitambulisho na kadi za benki. Wageni hao wameomba msaada kwa jeshi la polisi ili warejeshewe vitu vyao, huku wakielezea mkasa mzima wa tukio hilo lililofanyika jioni ya saa 12 hivi karibuni wakiwa wanatembea katika eneo hilo la ufukwe wa Mazizini. Wasikilize wenyewe wageni hawa wanavyosema.
Hello, my name is Teresa. I'm from the Czech Republic, and it's the first time for me to be in Zanzibar. Zanzibar, me and my friend, we arrived yesterday during the day. Yeah, so yesterday in the evening, we went to the beach to watch the sunset, and we were robbed by three guys who had knives, and they attacked us. They stole my bag, our money, our credit cards, my boyfriend's necklace, and it was really bad experience for us. At first I want to thank them because they're helping us, the police is helping us a lot, but I wish we can find at least a few things that were stolen from us. Yes, the necklace, that is really important for us, and even the bag, the ID card, the credit cards, anything that would be found, please bring it to us. Thank you.
I am Ondřej, I'm from Czech Republic. I am here the second day, and everything is fine here. Weather is good. The people here, the people from the hotel made us really good dinner, and today evening it was really bad. I think that we had bad luck because we was robbed on beach when we wanted to see a sunset. They were three guys with knives, and they stole us my girlfriend's bag with wallet, credit card, ID card.
Zanzibar yetu ni nzuri, inapendeza. Siku zote tunakuwa tukiwakaribisha wageni wetu waje kutembelea nchi yetu, lakini inasikitisha pale tunapokuwa tunaona hao wageni ambao tunaambiwa waje kutembelea Zanzibar yetu wanafanyiwa vitendo vya kiukatili na vya kusikitisha kama hichi ambacho kimetokea jana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama serikali ifanye kitu ambacho inaweza ikawalinda, ikawatetea jinsi wanapokuwa wanatoka kwenda sehemu za kutembea, kuwe kuna ulinzi wa kutosha ili wasifanyiwe vitu vya kikatili.
Watazamaji wa Zinjibar TV, hawa ni baadhi ya askari wa jeshi la polisi wakiwa wamemkamata mmoja ya watuhumiwa wa tukio hilo siku moja baada ya kuporwa wageni hao. Na mpaka taarifa hizi inakufikia, tayari vijana watatu wameshakamatwa na jeshi la polisi kituo cha Mazizini wakituhumiwa kufanya uporaji kwa wageni hao. Zinjibar TV inahoji, wako wapi polisi utalii? Kikosi kilichoanzishwa hivi karibuni. Zinjibar TV pia inashauri ni vyema kuwe na ulinzi wa mara kwa mara katika maeneo ya uwekezaji, hasa nyakati za jioni, kwani kumekuwa na makundi makubwa ya vijana ambao wanakwenda katika maeneo hayo, wengine hawana shughuli zozote zile ambazo wanazifanya zaidi ya kwenda kuvuta unga na bangi na kupora watu. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.